Katiba sio kwamba hata na sisi tukinyamaza ataendelea kuvunja katiba. Sasa katika mazingira haya, kama sisi hatukuja tukawaambia, kesho kwenye uchaguzi tukija mtakuja tuuliza maswali ambayo kwa tutakuwa hatuna majibu, au sio? Sasa hili ni jambo jamani, lipo tumezoea sisi wajumbe wa baraza, tukienda kwenye kikao cha baraza unalipwa nauli ya kwenda na kurudi. Ukifika kule kila siku unalipwa posho 50,000, ingawa haitoshi. Lakini mara hii tumekwenda hatukulipwa nauli, hatukulipwa posho, hatukulipwa chochote. Jamani, profesa alikabidhiwa chama ikiwa ilikuwa kinapata milioni 280 kwa mwezi. Leo profesa kahakikisha chama kinapata milioni 8 kwa mwezi. Jamani, nawauliza kwanza ndugu zangu wa Micheweni, ikiwa wewe ninakupa mbuzi watano wachunge hawa, baada ya miaka 10 unakuja nipa mbuzi mmoja, hebu niambie, wafaa wewe kupewa mbuzi uchunge?
Hufai, hufai, sifai.
Hufai. Sasa ikiwa leo tumempa chama kinapata milioni 280, matokeo yake anakuja kutukabidhi chama, wala hajatukabidhi bado mpaka hakikishe kwamba kimekufa kabisa. Kwa hivyo lolote utakaloambiwa ya Lipumba kwamba huyu lengo lake ni kuiua CUF, mimi naamini kuna mambo mengine siwezi kuyasema hapa, nayajua. Lakini sasa tukumbukeni ndugu zangu, naomba tukumbukeni, kuna wenzetu wamekufa kwa chama hiki, au si kweli?
Ni kweli.
Kuna watu ni vilema kwa chama hichi, kuna watu wamefilisika. Yeye kila akizungumza mkutano na waandishi wa habari ambia mimi nilipigwa rungu, saa yangu ikaruka, kama Ndasiro, hebu angalia haiko huko saa yangu. Kuna watu wamekufa hawasemi, lakini yeye kwa sababu alipigwa rungu kwenye mkono akavunjika, ndio ikawa pesa yote ya ruzuku ishie kwake na pesa za wabunge ziishie kwake, kwa sababu analipa fidia mkono wake. Hawa waliokufa je, atalipa yeye fidia? Kwa hivyo imefika pahala jamani, jamani, imefika pahala tumpendeni mtu kwa kutupenda sisi. Leo profesa hatupendi, hatupendi, tunazungumza hatupendi. Ukienda Mtendeni pale, wallahi utafikiri labda ni jumba la wahuni tu vile lilivyokaa. Matokeo yake wakati mwingine ilikuwa unakwenda hata bendera haijapachikwa. Sasa haya yaliyofanyika Unguja, lengo ni kukirudisha chama katika heshima yake. Ninachokwambieni sasa hivi wenzetu wengi wa ACT wanataka warudi kwenye chama chao. Wasema tumekaa tumetafakari, kila tukiangalia bendera yetu ya CUF kwa kweli nafsi inatusuta. Tufanyeje? Tuko tayari kurudi kwenye chama, lakini kila tukiangalia Profesa Lipumba anavyokwenda kwa kweli imekuwa ni mtihani. Tuondoleni hii balaa. Wanazungumza hivyo, Profesa Lipumba ndani ya CUF imekuwa ni balaa. Hatuendi mbele, ilikuwa ni ngoma ya Kimasai, waruka huko hapo hapo, sio kurudi huko. Sasa tunarudi nyuma kabisa. Haiwezekani. Haiwezekani. Wewe profesa wa uchumi uliyebobea unapewa chama, unapata milioni 280 kila mwezi, lakini sio hivyo, una watu ambao kuwa wako tayari hata kufa zaidi ya milioni 2. Leo umeshindwa kutengeneza slogan ya uchumi, ukakiona chama chako kinakwenda mbele, matokeo yake kinakwenda hivi. Msome. Leo magari yote yana majina ya watu, majengo yote kama si mawili yalikuwa na majina ya watu ambayo kwa ni mali za chama. Hata hizi radio, tuna radio mbili zina majina ya watu. Sasa wewe profesa gani wa uchumi unashindwa hata kuthamini kitu chako? Sasa sisi hatukuzoea kuona tunadhulumiwa tukanyamaza. Hiyo ndio kawaida yetu wa Pemba. Au mtanyamaza?
Hatunyamazi.
Haiwezekani. Kwa maana hiyo tumekuja, maana tunasema tumekuja nyumbani. Ikiwa nyewe mnamtaka Lipumba, mie simo.
Nasiha tumo.
Nakwambia ni kweli. Simo, kwa sababu yule bwana yupo kwa maslahi yake tu. Na ikiwa unazungumza unabishana naye katika hoja, matokeo yake tumbulia mbali.